Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba na hii ni kutokea mkoani Morogoro ambapo serikali inatarajia kuanza awamu ya pili ya ujenzi wa njia ya treni ya haraka inayotumia umeme. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari mkoani Morogoro, Waziri wa Nishati Dr. Merdad Kalemani amesema ujenzi huo utaanzia Morogoro hadi Ihuma Dodoma.
Sasa tunakwenda kuanza awamu ya pili ya ujenzi wa njia hiyo ya kusafirisha treni ya mwendokasi kwa umeme kutokea hapa Morogoro kwenda mpaka Ihumwa Dodoma. Wamesema kilomita 176 na 236, lakini kutoka Ihumwa mpaka Makotopora umbali wa kilomita 176. Kwa ujumla wake hii ya pili itakuwa na umbali wa kilomita 413.6. Sasa ni parefu sana. Ukijumulisha kilomita 160 na hizi ya pili kilomita 413, takriban kilomita 600. Sasa hizo zote zitatembezwa kwa treni ya mwendokasi inayotumia umeme. Huu ni mradi muhimu sana kwetu kwa serikali yetu. Ni mradi wa kwanza kwa nchi za Afrika kuanza kutembeza treni kwa mwendokasi inayotumia umeme. Wenzetu Uganda na wengine Kenya na Rwanda wanafikiria kuanza kujenga miundombinu hii kuanzia mwakani. Kwa hiyo hatuna namna kwa kweli mbali na kuipongeza serikali yetu. Lakini la pili, inatoa fursa basi tuanze kualika wafanyabiashara wanaopitwa na njia hii kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na baadaye Dodoma, waanze kujiandaa kutumia fursa hii kwa ajili ya kutumia kwa usanifu zaidi na kwa manufaa zaidi miundombinu hii ya treni ya mwendokasi. Sisi kwa upande wa TANESCO, wizara yetu na taasisi zote kwa ujumla zimeweka mikakati itakayosaidia sana wafanyabiashara hao kunufaika. Kwanza kuna vituo takriban 4 kutoka hapa ambavyo vitakuwa kwa kweli maeneo ya kibiashara. Sasa kutumia umeme huu pia ni fursa, au kutumia treni hii ni fursa kwa Watanzania kufanya biashara zaidi na kunufaika. Lakini jambo la pili, wafanyabiashara watatumia muda mfupi sana kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro na baadaye Dodoma. Lakini vile vile serikali ina mpango mwingine wa kujenga treni ya aina hii hii kutoka Dodoma kwenda Mwanza na baadaye Isaka kwenda mpaka maeneo mengine. Kwa nitumia nafasi hii kwa kweli kuwashukuru wakandarasi, kuwashukuru TANESCO waliosimamia, pamoja na kuwashukuru wananchi wa maeneo haya ambao wametoa ushirikiano mkubwa sana katika ujenzi wa treni hii. Wito wangu kwa wananchi wanaozunguka maeneo haya, ambalo pia limenileta kuja kueleza, ni kutumia fursa hii wao wenyewe, lakini pia kuwa walinzi wa kwanza wa miundombinu iliyojengwa na serikali kupitia laini hii ya kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro na baadaye Dodoma. Ni vizuri sana wananchi tuitunze, tuwe walinzi wa kwanza kuitunza, mbali na kuwa na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana. Lengo langu lilikuwa ni kuhabarisha awamu ya kwanza tumemaliza, tunaanza awamu ya pili. La pili, nitoe wito kwa mkandarasi na TANESCO ya awamu ya pili kukamilisha haraka iwezekanavyo. Tunataka tuokoe miezi miwili kama tulivyofanya huku. Badala ya kufika mpaka Disemba mwaka huu, nataka hii line ya kutoka hapa Morogoro kupita Ihumwa mpaka Makotopora ikamilike ndani ya miezi walau 10 au 11. Tuokoe huo mwezi mmoja wa kufanya marekebisho madogo madogo.